Hamjambo wapenzi wa Kiswahili, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mariana. Leo tutaunda hadithi tukitumia picha na maneno. Tazama, unda hadithi fupi ukitumia picha hii na maneno haya. Kuna picha hapa nzuri na kuna nomino mchukuzi, gunia na mgongo, na kuna kitenzi kimoja beba. Tazama, nitaunda hadithi fupi. Huyu ni mchukuzi. Mchukuzi huyu ana mzigo. Yeye anabeba mzigo mgongoni na yeye ana nguvu nyingi. Je, unafikiri ni nini tunaweza kuongezea katika hadithi yetu ili iwe murwa zaidi? Niandikie katika sehemu ya maoni. Tazama sehemu ya pili. Ningependa vilevile uunde hadithi ukitumia picha hii na maneno haya. Nomino ni mtangazaji, kituo cha habari, taarifa ya habari na kuna kitenzi soma. Haya, hapa naona kuna mtangazaji na ni kama yuko katika kituo cha habari, na nitaanza kwa kusema huyu ni mtangazaji. Yeye yuko katika kituo cha habari na yeye anatangaza au anasoma taarifa ya habari. Ningependa utume maoni yako katika sehemu ya maoni na uandike ni nini kile unafikiri tunaweza kuongeza katika hadithi hii ili iwe murwa zaidi. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.